Lakini tunaambulia kutapeliwa kila siku. Maana yake kubwa ni nini? Maana kubwa watu wamechukulia hiyo advantage kwa sababu a lot of people, watu wengi hawafahamu taratibu, kanuni, miongozo ni namna gani unaweza kuwa memba kwenye jumuiya hii ya watu wenye nguvu kubwa duniani, ikiwemo ile nguvu ya kumiliki silence zako. Hiyo ni coded language, natumia kidogo coded language kwa nyinyi ambao hamfahamu. Sasa imepelekea watu wengi kupoteza fedha zao, imepelekea watu wengi kutapeliwa, kudanganywa, wamebaki kuwa kizani. Lakini let me tell you the truth, wacha nikuambie ukweli, Freemason ni organization ambayo ina nguvu ya kumfanya mtu atoke mahala fulani aende mahala pengine, lakini bado inabakia kwenye fumbo la siri kwa sababu Freemason sio chama cha siri wala sio organization ya siri, lakini inabaki kuwa fumbo la siri kwenye mamlaka ya mafanikio ama ile nguvu ya mafanikio, bado inabakia kuwa ni fumbo la siri. Kwa sheria za Mfalme Sulemani bado inabakia kuwa fumbo la siri. Sasa niposa hapa imepelekea kwa sababu ya mgawanyiko na namna ambavyo Euro Freemason iliangushwa kwa taratibu za Afro Freemason, yani Euro Freemason ilichukua advantage ya kuchukua mamlaka kwamba yenyewe itasimamia kila kitu. Lakini sasa unapoingia ama unapohitaji kujiunga